Na akasema mpira unapaswa kuwekwa kwenye doti jeupe.
Yes.
Simba wanufaika kupata mkwaju wa penalty, naye anachukua penalty.
Mwite Morris Modric.
Dakika moja ikiwa imesalia kabla timu kwenda mapumziko.
Safi.
Jean Charles Ahoua
Awa, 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 awa.
anajisogeza pale katika doti jeupe la mpira kuhakikisha kwamba anakwenda kufanya jambo kwa niaba ya Simba. Mwamuzi Mohamed Ali Musa amemwambia anapaswa kufanya moto goli. Ni Tabo dhidi ya Jean Charles Ahoua. Anafanya nini Ahoua? Amekuwa ni bora kwenye mipira ya penalty na mipira ya TFL. Leo itakuwaje? Mwene ameamka vipi hii leo? Acha tuone. Ahoua na Tabo na kisha Simba anatangulia. Kule kule Ahoua ya simu
Yes.
kwamba alimuona mlinda mlango
Wacha unapeperuka bendera.
kama anaonekana anahema kidogo, naam, angalau sasa mambo yanaanza kupoa. Simba 1, Gaborone United Sporting Club 0, aggregate Simba 2. Wanataka kuanzisha tafurani Gaborone United kunako bench. Morris Mike Abraham bado hajarejea uwanjani.
Jamani, wale waliopaki magari pembeni waende wakatoe, kuna msafara wa kiongozi unapita. Magari.
Mwamuzi anasema mpira uisha kwenda nje ya touchline. Elie Mpanzu Kibisawala alikuwa ameanza safari. Ivan Kamberipa anawekewa tena Kamberipa, haya akiwa na iwai cheza mpira kwenda nje ya Yusuf Ali Kagoma. Shomari Kapombe anakuwa wa kwanza kwenye mpira ambao ulikuwa umedunda. Kante tena Rushain, lakini anaondolewa kule na Musa Pimpin Kamara. Disele anauacha ule kwake Ivan Kamberipa, wekwa tena pembeni kwake Velafi. Haya, Kamanyane ndani ya 18, Kamanyane cheza mlinda mlango Musa Pinpin Kamara anaweka salama Simba kwa mara nyingine. Velafi anaingiza ndani kwa Shaini, anaona bado na kwa bunduki na kwenda nje. Anaambiwa tayari ishakuwa, kila mmoja anazungumza katika lugha yake, lakini kwa dakika 33 Gaborone United Sporting Club wamekuwa ni bora zaidi wakifanya mashambulizi ambayo ni hatari. Ile namna ambayo Kamanyane aliingia akaiweka, lakini mguu ule wa Musa Pinpin Kamara ukafanya kazi ya kuiweka salama timu. Kaingizwa tena mpira mwingine, tayari ushakuwa bendera offside ilikuwa juu, hivyo mkwaju ambao ulipigwa hautohesabika kama miongoni mwa shot off target, sababu kibendera kilishakuwa juu kabla mkwaju haujapigwa. Jonathan Sowah anapoteza Kamanyane. Morris tena bado anatafuta nafasi, anaiweka pembeni, lakini anaachiwa mlinda mlango anakamata. Moto.
Johnson amekiwa tena Sese, lakini mpira unatolewa na Morris Michael Abraham. Wanakwenda kurusha tena, anawekewa Verafi, anautoa ule mpira Mligo kabla ya control Mfo Steven Kaswane kwenda kurusha tena Verafi. Mwamuzi anasema ni foul, faida ni kwa upande wa Gaborone. Kuonekana ameangushwa Tatayone Witness Kamanyi Kamanyane kwa kuwasumbua kweli Simba hii leo. Acha tuone foul hiyo. Nyuma mpira yupo Motusi Johnson, akiendelea kupiga hesabu zake, wakati huu ambapo pia mwamuzi anaambia yeyote atakayemsukuma mwenzie itakuwa ni tendo la foul. Anaambia mnaona, anaruhusu sasa mpira uanzwe. Cheza mpira moja ndani, wanakongo tena Shine Garok, lakini mwamuzi anasema tayari madhambi yalitendeka, na hivyo Musa Pinpin Kamara huenda ikawa ni mbinu za kuhakikisha kwamba anapoza poza hali ya mambo, lakini ameshika mguu wake, anawaambia kila mmoja aende kwake, hiyo haiwahusu. Ivan Kamberipa anaambia ukiletea mchezo mchezo utakwenda katika vyumba vya kupumzikia kule, wakati ambako Muhammad Ali Musa anakwenda kumwangalia kipi ambacho kimemsibu Musa Pinpin Kamara, na hii ndio ambayo mwamuzi aliona ni foul kwamba alisukumwa Garok wakati akienda kuupiga kichwa mpira. Moja hatari hiyo, kama nyani alikwenda mlinda mlango Pinpin Kamara akaendelea kuweka salama Simba, aliingia ndani ya kisanduku akawa amechelewa, Kagoma akaogopa kumfanyia chochote kile any contact, akiamini kwamba huenda ingekuwa ni penalty. Hivyo Tatayaone Witness Kamanyane akajaribu alichokijaribu kukifanya, lakini ikawa ni nafasi bado nzuri ya mlinda mlango Musa Pinpin Kamara kufanya jambo. Ameinuliwa Yakub Suleiman Ali, mlinda mlango huyo, akisajiliwa na Simba kutoka JKT Tanzania katika msimu huu. Simba ikiwa imeachana na walinda milango wake wengine wawili ambao wameondoka, hivyo akalazimika kuongeza mlinda mlango mwingine Yakub Suleiman Ali, mlinda mlango wa timu ya taifa, ana uzoefu wa kutosha. Shomari Salum Kapombe akiteta jambo na Muzamil Yasin Selemba. Mwamuzi anazita timu baada ya kukamilika pia kama sehemu ya cooling break. Pinpin Kamara naye ametumia nafasi ya kwenda kusema na wenzake, akiona hatari ni nyingi kweli kweli katika lango lao, tofauti na hatari ambazo wao wanazitengeneza katika lango la mpinzani wao. Wanaamua aseme nao, jamani, vipi, kulikoni? Mnataka mambo yatuharibikie Dar es Salaam? Muhammad Ali Musa, mwamuzi huyo kutoka Niger, anamwambia Musa Pinpin Kamara, nenda kaanze mpira, usicheleweshe muda kwa namna yoyote ile.
Wa kwanza Rushine Musa Pilipili Kamara, Rushine tena Kamara anaamua kuvisha mpira moja mrefu huko. Wa kwanza ni Kagoma, wa pili Ahoua, anayetafuta ni Jonathan Sowah, lakini anachelewa na kwenda juu mlinda mlango, lakini anaambiwa tayari ishajenga kibanda Jonathan Sowah. Black Lion, Simba mweusi. Madhambi yametendeka. Wanaanza Gaborone, Lebagang Disele, Tatenda Gura, cheza na Tabo Musa Pole, Tatenda Gura, Disele, pusha mpira mrefu kweli kweli, kwa anatafutwa Motusi Johnson, anaumiliki mbele ya Shomari. Haya, ingiza ndani, lakini anakataa. Kante, Morris Michael Abraham anatafuta njia iwapi, anaitinga ndani, lakini anapoteza. Haya, imewekwa tena pembeni kule kwa vipas, lakini hakuna mtu. Imewekwa katika eneo lenye ombwe, anaondoa Inspector Chamou Karaboue. Elie Mpanzu Kibisawala anamwambia Morris, pita basi tukupe mali. Anaondoa kupanda mwenyewe Shomari Salum Kapombe, anaswichi upande kumtafuta nani, Jonathan Sowah. Bado Soa na Velafi, Soa anaiweka tena ndani kwake Ahoua, anatengewa Elie Mpanzu, anayetafuta ni Ahoua, lakini pasi inakuwa ni fupi. Wanaondoa vijana wa Gaborone United. Morris anakata tena umeme ule, wanaingia tena Simba. Ahoua, lakini akataliwa njiani. Chamou Karaboue kwa mtu tobo wa mauzi kweli kweli, na Elie Mpanzu Kibisawala anatafuta njia iwapi, katikati ya wachezaji watatu, bado anaiweka ndani kwa Ahoua, inavushwa kwa mlota Soa, lakini haijafika. Soa anacheza bila mlango. Mwamuzi anasemaje? Anafunika Mohamed Ali Musa, anawaambia weka kwenye doti jeupe. Simba alipata shot on target ya kwanza, mpira uliporudi akaguswa mtu akalala kwenye kisanduku, analia pale, sauti ya kilio na
Hapa mbele naomba tukae chini, tukae chini, tukae chini, tukae chini, tukae chini mbele. This is hapa mbele tukae chini. Zela, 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 zela.
alikuwa ni Morris yule Michael Abraham akiwekwa chini ndani ya kisanduku, hakuwa na ajizi aina yoyote ile.
Tukae chini mbele. Haya.
Mohamed Ali Musa anawaambia weka mpira kwenye doti jeupe, bench kule la Gaborone United Sporting Club. Kila mmoja katika eneo ambao anaamini ni sahihi kwake kuonyesha maumivu ambayo anapitia baada ya Simba kupata penalty.
Wewe.
Bado anaendelea kugangwa gangwa. Kocha Gaborone tangu mechi imeanza muda mwingi amekuwa akisimama, lakini anaona ni kama ndoto ya kutisha inaanza kuwanyengea nyengea hivi. Alikwenda, naam, kuna contact pale, aligusa ule mpira hapo akagusa naye kwenye goti. Morris Michael Abraham, hiyo ilikuwa ya kwanza ya Jonathan Sowah Black Lion. Hiyo ya pili mwamuzi akawa ameiona, alikuwa nyuma eneo sahihi kabisa kushuhudia.